Masanja Television.
Leo kupitia makala zetu za kila siku kuna jambo jipya tunatakiwa kulifahamu, hasa kuhusu imani ya Freemason. Umeshawahi kujiuliza Freemason wanafundisha nini kuhusu Mungu? Na labda umeshawahi kujiuliza ni kwa namna gani imani ya Freemason inafundisha kuhusu ukweli wa Mungu? Imani ya Freemason inachoamini kuhusu Mungu ni kwamba hana uadui na shetani kabisa, zaidi tu ya kufanya kazi tofauti. Na shetani sio mtu, bali ni nguvu fulani ambayo Mungu aliitengeneza kwa wema, lakini yenyewe ikajikita katika kutenda maovu. Na kwa sasa ukweli wote kuhusu Freemason umetolewa nje na kuwekwa wazi kwa kila mmoja. Tumeshafahamishwa na kufahamu kuwa Mungu na shetani sio watu wenye mwili huu, bali ni nguvu zinazotenda kazi. Mungu anaweka wazi kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia ndani ya Danieli 11:38. Biblia inasema, lakini katika mahali pake atamuheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamuheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo. Kwa mstari huu Freemason anajitambulisha wazi kuwa wao ni mpinga Kristo. Kwa mtumishi yoyote wa Mungu aliyejiunga na imani ya Freemason, naye pia anasapoti upinga Kristo na amekuwa mpinga Kristo. Kitabu cha Biblia kimetufunulia vizuri na kutufafanulia vyema kuhusu Mungu na Shetani. Ukweli ulio wazi kabisa. Utofauti wa Mungu na Shetani ni kuwa Mungu ni mfalme wa Israel, lakini pia ni mkombozi wa ulimwengu huu. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho, na hakuna na hata kuwepo Mungu zaidi yake. Tunayafahamu haya kupitia kitabu cha Isaya 44 mstari wa 6. Mungu anadhihirisha na kujidhihirisha mwenyewe kuwa na nguvu za ajabu, na anasema yeye ni Bwana wa majeshi na zaidi yake hapana Mungu. Makala ifuatayo tutawafahamu baadhi ya watumishi wa Mungu waliobadilika na kujiunga na imani hii ya Freemason. Hii ni Masanja TV. Subscribe YouTube channel yetu, Instagram Masanja_TV, Facebook, Twitter Masanja TV.
Masanja Television. We do gospel.